Hivi unavyosikia neno tajiri, kinachokuja kwenye kichwa chako ni nini? Huyu jamaa ni tajiri. What comes in your mind? Yani kinachokuja kwenye kichwa chako first pap ni nini? Maana ya neno tajiri ni exploiter and monopolizer. Yani utajiri ni exploitation na monopolization. Yani usipofanya hivi vitu viwili huwezi kuwa tajiri. Never. Exploitation ni nini? Unyonyaji kwa Kiswahili. Maana ya maneno tunafundishwa kwa Kiingereza. Monopolization maana yake ni nini? Ni kile kitendo cha kucontrol biashara na usiruhusu mtu mwingine afanye ile biashara unayoifanya wewe. Hiyo ndio tunaita Kiingereza monopolization. Sasa monopolization inaweza kufanywa na kikundi cha watu, yaani wakaamua wao hiyo biashara ni wao tu. Akijitokeza mtu mwingine wanamuua kibiashara. By any means lazima wamuue kibiashara. Ukishajua haya maneno mawili, exploitation and monopolization, wewe kuwa tajiri ni rahisi sana. Yaani unaiona dunia ni nyepesi kuliko unavyojua wewe. Ukishaingia kwenye hili kundi la exploitation and monopolization, ndugu, dunia ni nyepesi kuliko unachokijua. Yaani wewe huwezi kuambia kitu dunia ni ngumu na ukaelewa. Sasa hichi kipande kidogo hii sehemu inayoitwa exploitation and monopolization, Diamond ameshaingia. Diamond ameanza kupata pesa nyingi baada ya kuingia kwenye biashara ya media officially. Pale ndo anaanza kuijua hela. Kabla ya hapo ndo Diamond alikuwa hapati hela, sijui kukata viuno, sijui muziki nini kule, alikuwa haoni hela. Yaani ile kitendo cha kufungua media tu ndo ameijua pesa. Kwa huyu bwana kusema kwamba anataka kuwa tajiri namba 1 duniani, hajaongea kwa kukurupuka. Na wala watu msimcheke. Mimi nataka nitoe mfano mmoja mzuri, alafu niambie kama ungekuwa wewe ungeamini. Wakati Elon Musk anatoka South Africa alikozaliwa, anakwenda kwa wajomba Canada. Canada ni kwa wajomba zake, ndiko mama yake alikotoka. Je, wakati anawaaga wale marafiki zake angewaambia jamani, mimi nataka niende Marekani nikawe tajiri namba 1 duniani, nani angemwamini? Haya, mwingine atasema Elon Musk ni mzungu, whatever. Mimi nishawahi kuambia ndugu zangu, utajiri ni chama, kisha kiingia vitu ni virahisi sana. Diamond hajakurupuka. Ukishaingia kwenye hii cabinet, nataka niwaambie miaka kama 4 nyuma iliyopita, Aliko Dangote alikuwa tajiri namba 7 duniani wakati ametoka nchi maskini Nigeria. Inakupa picha gani hiyo? Hamtaki kuunganisha doti tu. Utajiri hauhusiani na nchi, mpaka wachungaji eti wanamdhihaki Diamond eti hawezi kuwa tajiri. Ni rahisi mno ukishaingia kwenye klabu ya unyonyaji na business control, yani monopolization. Ukishaingia hapo vitu ni virahisi kuliko mnavyojua nyie. Ukishaingia kwenye chama cha matajiri, roho mbaya iko mbele. Nataka nikupe mfano mzuri uliotokea tarehe 5 na tarehe 8, tarehe 5 na tarehe 6 pale Marekani. Kuna taarifa zilivuja kama zilivuja tarehe 5 na tarehe 6 kwa watu wanaofuatilia masoko na watu wa mabenki especially wanaelewa kitu kilichotokea. Ni mtikisiko mkubwa wa kiuchumi duniani ulitokea. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna taarifa zilivuja kwamba Marekani inataka kuingia kwenye recession, mdororo wa kiuchumi. Unajua Marekani imejijengea kwamba imeconsolidate nguvu zote za kiuchumi, kwamba ikiumba kiuchumi na dunia nzima inayumba, which is ni upumbavu uliopitiliza. Ndio maana kuna profesa wangu ananifundisha uchumi anaitwa Richard Wolff, anakuambia capitalism is unstable from its birth. Yaani ubepari uko dhaifu kuanzia ulivyoanzishwa. Ubepari haujawa kuwa mzuri. Kwa sababu ubepari ni watu wachache wana consolidate power. Ubepari sio watu wote washibe. Yaani wewe kulala na njaa, kuna mtu anaingiza hela nyingi zaidi. Huo ndio ubepari, na hiyo ndio culture ambayo Diamond ameshaingia tayari. Sawa. Huyu jamaa bana Warren Buffett, baada ya hizo habari kuanza kuvuja, yani huyu Warren Buffett ana hisa katika makampuni kibao. Unajua mambo ya stock exchange na mahisa ni kamari fulani utakao kujifunza. Basically ni kamari, lakini kamari inayoonekana. Huyu jamaa alichokifanya, alichomoa hisa zake kwenye makampuni makubwa. Moja ya kampuni alichomoa hisa zake karibia 50% ni Apple. Alichomoa hela yake Apple zaidi ya dola bilioni 300. Vuta picha wewe mtu ambaye kama una akili ya kiutaji, akili ya pesa. Ngoja nikupe picha nzuri. Mimi nafanya kazi na Azam Company kwa mfano, na hisa zangu pale. Nikaamka asubuhi sielewi elewi, yani nchi sielewi elewi, nataka labda niondoke nchi. Nikaenda kwa Bakhresa nikamwambia, baba, si tuna hisa wawili, hebu nipe bilioni 10 zangu. Wewe unafikiri Azam itayumba kiasi gani? Na ni watu wangapi watafukuzwa kazi katika kampuni ya Azam? Sasa ndicho kilichotokea Marekani. Binadamu mmoja anayeitwa Warren Buffett aliotikisa ule uchumi, na sio Marekani na zaidi ya Marekani, kwa Kuchomoa pesa zake alizowekeza kwa baadhi ya makampuni. It is stupid. Kwa hiyo namna ya kuwa tajiri mkubwa duniani, get into the club of capitalist people, na kule kuna terms and condition ambazo watu kama akina Xi Jinping, Putin, marehemu Magufuli, Kiduku hawazitaki kwa sababu ni hatari kwa afya ya wananchi. Mtu mmoja hawezi kucontrol riziki za watu wengi hivyo. Sasa watu wanamdhihaki Diamond, si hawajui, hawana elimu. Mpaka viwachungaji nimevisikia vinamlaumu, vinamkandia Diamond. Huna elimu ya mambo ya pesa, funga kimya, hubiri nani injili kanisani huko. You don't know money, eti nchi maskini. Hii mtu mmoja ametikisa taifa la Marekani, Warren Buffett. Utashangaa Diamond kusema nataka tajiri namba moja duniani. Leo hii Elon Musk akirudi South Africa, yes, ndo tajiri mkubwa duniani. Haimiliki ile South Africa vizuri tu. Shida watu wamekariri. Jamani, tu tunatafuta elimu. Kuwa tajiri haihusiani na nchi. As long as wewe uko katika nchi inayojiendesha kikapitalist, kuwa tajiri ni rahisi sana. Ni kunyonya tu. Kwa sababu capitalism ni wachache wanamiliki riziki za wengi. Nimekupa mfano wa Warren Buffett alitikisa Marekani. Mtu mmoja wa Marekani na watu zaidi ya milioni 300 na plus. Kuna mtu anaitwa Alibaba, wengi mnamjua, ni mtu maarufu sana China. Kwa watu wanaenda China wanamjua. Kama hujaingia kwenye biashara wa China huwezi kumjua Alibaba. Ingefika elfu mbili na kitu kama 2010 na 2020, 19, 20 hapa katikati, Alibaba ingetakiwa ameshakuwa trilionea wa kwanza duniani. Lakini alichomfanya Xi Jinping, Wachina wenyewe wanajua. Xi Jinping alimwambia baba, huwezi kumiliki riziki nyingi hivyo wewe Alibaba. Hiyo riziki ukiwa nayo utanisumbua wewe. Na ni kweli mtu akimiliki riziki kubwa huwa lazima ataisumbua serikali. Alichomfanya alimwambia wagaie wenzako riziki, punguza huo the monopolization, kwamba alikuwa na huo wengine kibiashara anabaki yeye. Kama kilichofanya Xi Jinping alimwambia kata utajiri wako wagaie wenzako, kwamba kuna kipande cha soko inabidi uachie wenzako. Alimyumbisha kutoka kwenye alikuwa ni 850 billion wealth kama sikosei, mpaka 250 alimshusha. Vuta picha, kipindi anaanza ugomvi, kwa sababu Wachina wana kitu kimoja, tajiri ni CCP, China Communist Party, huyo ndo yuko on top of kila kitu, alafu waliobaki wote wanatii. Kwa hiyo huwezi kuwa na power ambayo CCP anaona kabisa utaidestabilize nchi. Umeamka umegombana na mke wako huko, unafunga kiwanda fulani au unafunga watu waishi vipi? Sasa huo ndio upumbavu ulio kwa Wamarekani na ubepari wao. Bepari anajiamulia bei, bepari anajiamulia chochote. No, China inaitwa ni socialist market. Bei ya bidhaa na maisha kwa ujumla inapanga serikali. Nenda Marekani, ile ni capitalist market. Wewe unajiamulia mwenyewe, tengeneza bidhaa yako, unamlipa watu unavyojua wewe. Achana na hizo figure wanazozipangaga federal. Federal is being controlled by few people. Amerika hamna usawa pale. Ni unyonyaji uliopitiliza. So back to the question ni kwamba Diamond hajakurupuka, yuko kwenye system, yuko kwenye line. Na msimdhihaki eti kwa sababu yuko nchi maskini hawezi kuwa tajiri. No, as long as you are in the club, we tii tu masharti ya club. Alafu kingine, by 2027 Elon Musk ametabiriwa atakuwa trilionea wa kwanza. Bado mimi narudi pale pale. Sasa hivi Elon Musk ana utajiri wa dola bilioni 251, lakini rate ya ukuaji wa utajiri wake ni 110%. So hii rate ikiendelea mpaka 2027 atakuwa the first trillionaire. You get the answer? Yaani picha ninayotaka kukupa wewe ndugu yangu ambaye unakuwa na wasiwasi na sentensi ya Diamond ni kwamba utajiri ni system, na utajiri usitegemee nchi yako tu. Ukishaingia kwenye club hii dunia watu wamejikatia. Kuna watu naambia, kuna watu wanaitwa globalist. Globalist ndio na wafuasi wao ndio macapitalist. Kwa hawa hii dunia wameifanya kama mashamba yao, wanajikatia tu, wewe kula pale, wewe kula pale, you see. So ukishaingia kwenye hiyo club na unawatii, yani mimi wala sina shaka na alichokisema Diamond kwamba je, akija kupata udalali wa kusupply kitu fulani East Africa and Central utajuaje? Kwa sababu mwisho wa siku tajiri ni udalali tu. Kakabidhiwa kipande kina watu milioni 300, baba, hichi kipande wauzie Panado.
Unafikiri atakusanya shilingi ngapi? Kama una elimu usiratirati tu. Jamaa yuko sahihi. Ushaingia kwenye, unafikiri marehemu Mengi alikuwa anapendaga kuweka mipango yake wazi kabisa kwa watu ambao mlikuwa mnafuatilia. Marehemu Mengi, kitu kilichomfanya akadrop kwenye masuala ya media, kwa sababu mimi nasemaga wazi, biashara anayofanya ya Azam TV ingetakiwa afanye Mengi, kwa sababu Mengi ndio mtu wa kwanza kuingia kwenye private media. Kwa hiyo basically Mengi alionyesha njia. Lakini wakati Mengi hajafa, mipango yake ilikuwa ni kufungua automobile assembly plant, kiwanda cha kufunga magari. Imagine yule bwana angekuwa hai leo, angekuwa wapi? Na mipango yote alikuwa ashakamilisha kufungua automobile assembly plant plus smartphone assembly plant, hata simu. Hiyo ndio ilikuwa mipango yake. Unajua watu huwa wanaikaga vitu vyao wazi sana, kwa sababu wanaanza kuandaa soko. Imagine automobile assembly plant, probably makapitalisti wenzake walikuwa washamtengenezea soko, maybe angekuwa in the East African Central, labda Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Congo zote mbili, Sudani kote. Ukitaka gari fulani au vipuri fulani utakuja kwa Mengi. I'm giving you the picture. Kuwa tajiri mkubwa duniani sio swala la nchi gani unatoka. Once you are in a club, unawaheshimu wakubwa kwenye club, wanakupa riziki. Utajiri ni chama, sio juhudi. Wewe leo hii hata ukipewa trilioni 1 kufanya biashara, watu wasipokuingiza kwenye chama, hiyo pesa inaisha yote. Wafanya biashara wanaelewaga hiyo michezo. Wewe kama hujui biashara, kaa kimya. Business ni chama. Ukiingia unawatii wenzako na kuwaelekeza. Sio unatoka na miela yako huko unataka kufungua labda kiwanda cha unga, uuze unga shilingi 200, wakati wenzako wanauza unga shilingi 1000. Wenzako watakuacha. Wanakuua kibiashara. So Diamond uko okay. Ukitaka kuwa tajiri, nyonya, monopolize. Hizo ndio njia. Hakuna njia nyingine ya kuwa tajiri. Matajiri wote duniani ndio michezo yao. Wote unaojua wewe, kwa kina sijui akina Elon Musk, akina Warren Buffett, akina nani. Matajiri wanashindwa kufanya kitu hicho ndani ya China, Russia na hizi nchi za Kiarabu, kwa sababu huko aliye juu ya wananchi ni serikali. Ila nchi zetu za kina zilizo chini ya mwavuli wa Marekani ni ushenzi mtupu. Ukitaka kuwa tajiri, kuwa mshenzi, nyonya watu wala usiwaonee huruma. Period. Elimika, usiwe msomi, acha kuwa mjinga wewe.